Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha nyumbani mwa Bwana Mungu wetu kumsifu na kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Leo ikiwa ni siku ya 4 baada ya Pasaka, na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tushirikiane kusoma Zaburi ya 100. Tunaongozwa na Zaburi ya 100 aya ya kwanza hadi ile ya 6. Zaburi ya 100 aya ya kwanza hadi ile ya 6. Niwatangulie kusoma katika jina la Yesu. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Mstari wote tuseme wote mstari wa 5. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Amen. Watu wa Mungu tukae. Tumsifu Mungu kwa wimbo namba 213. 213. Na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo. 213. Na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo. Na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo. Zaidi Tulie na tuombe, tutulie na tuombe. E Bwana Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, tutakuomba kwa unyenyekevu, fungue mioyo yetu ili iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Watu wa Mungu, tusimame. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Pendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba awishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, kimuomba msamaha wa dhambi zetu, ile sehemu ya kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata mbinguni. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Si kwa rehema yako iliyokuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, samehe dhambi zangu. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani kwa ajili yake, ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Antifoni na Zaburi. Tunaendelea Zaburi ya ufufuko, kwa maana siku ya Pasaka. Zaburi ya ufufuko. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwa wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi, neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Haleluya. Amefufuka kweli. Haleluya. Haleluya. Tumwombe Bwana katika amani. E Amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Kwa watu walioridhia, Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe. Bwana akae nanyi. Amina. Watu wa Mungu tukae, tutasikia aya siku baadaye. Naomba tukae. 256, tumsifu Mungu. Wimbo namba 256, mabeti mawili tu ya mwanzo. Njoni tumsifuni Mungu, njoni tumsifuni Mungu anayetawala vyote vizuri, atuongozaye na wewe waruka juu kama kwa nguvu ya tai, ukiongozwa na Mungu. Bwana akae nanyi. Leo ni siku ya Bwana ya nne inayofuata Pasaka. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, Cantate Domino. Aya siku yasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waweza kuzitawala nia za waaminio kwa umoja. Utujalie watu wako kupenda uliotuamuru na kutaka ulioyaahidi, ili katika dunia hii isiyo na raha mioyo yetu istarehe huko kwenye furaha ya kweli. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa Kijichi, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikie neno la pili kutoka siku ya Bwana ya Cantate Domino, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Neno la Mungu linatoka katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ninawatangulia kwa jina la Bwana. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, waliokuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Mstari wa 3. Nao wanauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, na ni za haki na za kweli njia zako, e Mfalme wa mataifa. Mstari wa 4. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ni ya haki, yamekwisha kufunuliwa. Hili ndilo neno la Bwana.
Neno lako Bwana ni taa na mwanga wa njia zetu, na lituongoze popote tutakapopita, na tuimbe haleluya. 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 Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri imani ya Kristo, pia ni imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele. Amen. Watu wa Mungu tukae. Karibu anayesoma matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Washarika, naomba msikilize matangazo yetu ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020. Tangazo la kwanza, ukaribisho. Tunawakaribisha wote mlioingia katika nyumba ya Bwana ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama kuna yoyote anasali na sisi kwa mara ya kwanza, anyoshe mkono ili tumpokee. Naona wote ni wenyeji. Tangazo la pili, mahudhurio na matoleo ya tarehe 7 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2020. Washirika waliohudhuria ibada watu wazima walikuwa 306 na walimtolea Mungu matoleo ya jumla ya shilingi 4,028,150. Matoleo katikati ya wiki ilikuwa ni 138,200. Jumla matoleo yote yaliyopelekwa benki ni 4,166,350. Toa sadaka maalum ambazo zilienda jimboni na diocese ambazo ni 1,207,513. Sadaka inayobaki benki kwa matumizi ya usharika ni 2,958,837. Mungu awabariki nyote mliomtolea Mungu kwa moyo wa furaha na upendo. Sadaka za leo: jengo, uwakili, mfuko wa elimu, fungu la 10, shukrani ya wiki. Tangazo la tatu, mchungaji kiongozi yuko mtaa wetu wa Kisiwani kwa huduma. Tangazo la nne, tunashukuru sana jumuiya ya NASACO kwa kuja jana kufanya usafi hapa kanisani. Tuwape makofi mazito matatu, nayo ni Mungu awabariki. Tunawakaribisha jumuiya ya Mbagala Kuu A kuja kufanya usafi hapa kanisani Jumamosi ijayo. Mbagala Kuu A. Tangazo la tano, tunawatangazia washarika tumefungua mtandao kwenye YouTube. Lengo kubwa Ni kustawisha huduma ya kiroho kuwa ya viwango vya juu zaidi katika ushirika wetu. Lakini pia tunakukumbusha wewe msharika utambue huduma tunazofanya kwa namna hiyo, yani kwamba tumefungua YouTube sasa kupa wewe taarifa. Na wewe msharika ndio umesababisha huduma hii ipae katika kiwango hicho na ikue na iwe katika viwango vya kimataifa kwa kufungua hiyo YouTube. Tafadhali tunaomba washarika msubscribe kwenye hiyo YouTube na kusambaza kwa watu wengine kwenye magrupu mengine. Gazeti letu lipo la Upendo, kuna vichwa mbalimbali, bei 1000, karibuni mnunue. Na kama kuna nyongeza yoyote, namkaribisha kiongozi wa ibada ili kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Asante mzee kwa matangazo kama tulivyotangaziwa washirika. Tuendelee kukumbushana wale ambao wako ndugu zetu wako majumbani hawajajaliwa kuingia kwenye ibada. Sasa hivi tunaenda kwa staili ya mtindo wa M-Pesa. Namba tulitangaza Jumapili na tutaendelea kuwatangazia. Bwana Yesu asifiwe. Tumie hivyo. Mungu awabariki. Naomba tukatoe sadaka. Wazee, naomba vikapu, ahadi, jengo na uwakili. Nina haja nawe. Nina haja nawe 276. Na tunamtolea Mungu matoleo. Haja nawe kila saa. Tunapojiandaa kupokea ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo 264, njoni tuimbe wimbo huu. Njoni tuimbe wimbo huu 264. Njoni tuimbe wimbo huu,
Atupenda, atupenda. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapokwenda kutafakari ujumbe ambao tumepewa siku hii ya leo. Ujumbe wa neno la Mungu unaopatikana katika kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 69 mstari wa 29 hadi ule wa 36. Kitabu cha Zaburi mlango wa 69 mstari wa 29 hadi ule wa 36. Nami nasoma katika jina la Yesu. Nami niliye maskini na mtu wa huzuni, Mungu wokovu wako utaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. Walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga miji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki. Wazao wa watumishi wake watairithi, nao walipendao jina lake watakaa humo. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, Baba uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Sante maana wewe Mungu umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda, umetutunza katika usiku uliopita. Ulikuwa ni usiku wa giza nene, mwovu shetani alikuwa kazini, lakini wewe Mungu uliye mwaminifu sana umetupenda, umetujali, umetufunika kwa mbawa zako, umetutunza usiku mzima, umetuamsha tena asubuhi hii tukiwa wazima wenye afya njema. Ukaendelea kutupenda Mungu hata kutuita ili tuweze kuingia katika nyumba yako kukuabudu. Sante kwa neema hii ya pekee Mungu wa rehema. Sante kwa kuwa Mungu wa mbingu na nchi wewe unaendelea kuonekana kwetu. Sante maana umeendelea kututendea yaliyo makuu sana. Asante Mungu kwa maana hata yale ambayo hatukutarajia lakini wewe Mungu umetutendea. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako ulio hodari umeendelea kuwa juu ya maisha yetu. Mkono wako wa uponyaji Mungu umeendelea kutugusa. Umeendelea kugusa miili yetu, umeendelea kugusa afya zetu. Umeendelea kutugusa Mungu pamoja na familia zetu, mfalme wa amani. E Mungu wa mbingu na nchi, tunaendelea kukurudishia sifa na utukufu peke yako maana unastahili Bwana. Asante Mungu kwa kutupa kibali kusikiliza ujumbe wa neno lako asubuhi hii ya leo. Hivyo Mungu tunakuomba ukafungue masikio yetu ya rohoni, Na Mungu wa mbingu na nchi, kuja kwetu mahali hapa kusiwe bure. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, e Mungu, ujumbe huu ukaweze kupita katikati yake. Sante mfalme wa amani, maana wewe ni mwaminifu. E Mungu, uwe pamoja nasi tunapokwenda kutafakari neno hili. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Washarika, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu ameendelea kuonyesha upendo katikati ya maisha yetu. Neema hii ambayo tumeipata, nguvu tulizopata, ujasiri tulioupata, ni Mungu peke yake ametuwezesha. Maana tulipolala hakuna aliyetarajia kuamka, hakuna aliyetarajia kwamba atanyanyua miguu yake, na kila mmoja akisimulia namna ambavyo pengine amepita katika magumu, lakini bado Mungu ameendelea kuwa mfariji wake, ameendelea kuwa kiongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa neno kuu linalosema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Kwa kawaida yetu sisi Wakristo wa Kiluteri, kila mwaka inapofika siku kama ya leo ya kumwimbia Mungu wimbo mpya, mara nyingi tumekuwa tukisikia makabila mbalimbali wakiimba, wakisifu, lakini kutokana na hali tulionayo kwa sasa tutaendelea kusifu kwa kutumia nyimbo zetu za vitabuni, lakini ni kawaida yetu ya kila mwaka. Basi neno la Mungu linaposema mwimbieni Bwana nyimbo za sifa kwa maana ametenda mambo ya ajabu, katika ile Zaburi ya 98 mstari wa kwanza, anamaanisha kabisa kwamba yale matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwetu sisi wanadamu, tunapaswa kumwimbia Mungu wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kumwimbia Mungu wimbo mpya, kwa maana hata katika ile Zaburi ya 150 kianzia ule mstari wa kwanza anasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Wakati mwingine unakuta kabisa una sauti nzuri ambayo Mungu amekupa, una nafasi nzuri, lakini unaona kama vile napoteza muda. Lakini Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Inategemeana unasifu kwa namna gani. Lakini pia katika Zaburi hiyo hiyo ya 98 mstari ule wa 7 na wa 8 tunaona kwamba ni ujumbe ambao unakuja kwetu ukisema viumbe vyote vinawajibika kumsifu Mungu. Viumbe vyote vinawajibika kumsifu Mungu. Haijalishi ni kiumbe cha aina gani, iwe ni ndege, ng'ombe, mbuzi, lakini kila kiumbe kinapaswa kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuimba wimbo huu mpya ambao tumepewa kichwa cha somo siku hii ya leo, anaposema kuimba wimbo mpya ni kuonyesha shukrani mbele za Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ametutendea sisi wanadamu. Kuimba wimbo mpya ni kuonyesha matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwa kila mwanadamu. Haijalishi ni kabila gani, ni rangi gani, lakini yale matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwako mwanadamu, unapaswa kwenda mbele za Mungu na kuimba wimbo mpya. Kusoma ule Ufunuo 15 mstari wa 3, lile somo ambalo mzee wa kanisa alisoma, Ufunuo 15 mstari wa 3, Biblia inasema nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni matendo makuu ambayo Mungu ameendelea kuyatenda kwetu wanadamu. Tunapaswa kwenda mbele za Mungu na kuimba wimbo mpya, kuimba wimbo wa sifa, kumwambia Mungu asante, kumsifu Mungu kutoka rohoni kwamba Mungu, ninakushukuru kwa namna ambavyo umenitetea, umenivusha, umenipitisha katika magumu. Mungu, unastahili sifa peke yako. Haleluya. Haleluya, wapendwa watu wa Mungu. Lakini pia tunaona katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 15 mstari wa kwanza, kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari ule wa kwanza, Biblia inatuambia habari za wana wa Israeli. Kutoka mlango wa 15 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli katika safari yao iliyokuwa ngumu sana, walipofika mahali wamechoka, hawajui wafanye nini. Lakini Mungu katika kuchoka kwao, Mungu aliwatendea muujiza. Katika kukata tamaa kwao, Mungu alionyesha matendo makuu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho wao wameshachoka, wanaanza kumlaumu Musa kiongozi wao na kusema kwamba Musa, umetuleta huku kufanya nini? Mbona sasa tunapata shida? Mbona tunateseka? Lakini Mungu alijidhihirisha na akaonyesha muujiza wake. Haleluya. Na ilipofika mahali wakiangalia mbele wanaona bahari, wakiangalia nyuma kuna jeshi kubwa ambalo linakuja kwa ajili ya kuwaangamiza. Wakafikiri kwamba sasa hapa mwisho wa maisha yetu. Wakafika mahali wakasema sasa hapa ndo kifo kimetukuta, tutaelekea wapi? Maana tukirudi nyuma tunakutana na lile jeshi ambalo limetumwa kuja kutuangamiza. Tukienda mbele tunakutana ni bahari imeziba kabisa, hakuna njia. Ndipo Mungu aliposema hapa ni mahali pa kujitwalia utukufu, hapa ni mahali pa kuonyesha nguvu zangu. Mungu akasema hapa ni mahali pa kuwafanya wana wa Israeli waendelee kuniamini mimi Mungu wa kweli na wasiabudu miungu mingine. Na ndipo tunaona wana wa Israeli baada ya kuendelea kumlaumu Musa, Musa alipopewa kibali, alipoulizwa na Mungu kwamba una nini mkononi, akasema nina fimbo. Na Mungu akamwamuru Musa apige yale maji kwa kutumia ile fimbo. Hakika muujiza ulitokea, maana maji yaligawanyika, nchi ikawa kavu, na wana wa Israeli wakapita kwa shangwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli wakapita kwa shangwe, maana hawakutegemea muujiza huo kutokea wakati ule. Na Mungu alipotenda muujiza huo, ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli waendelee kumwamini yeye. Wana wa Israeli wakapita kwa furaha, wakapita kwa shangwe, wakapita kwa kishindo, wakishangilia kwamba hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Kumbe tunapaswa kumwamini Mungu mmoja tu, Mungu wa kweli. Na jeshi la kule nyuma wakati linakuja kwa spidi sana, wamefika katikati ya ile bahari, wana wa Israeli wameshamaliza kuvuka ile bahari, Mungu akaruhusu maji akakutana tena, lile jeshi lote likaangamizwa kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo wana wa Israeli waliendelea kuona ukuu wa Mungu na wakaimba wimbo wa sifa, wakaendelea kumsifu Mungu. Haleluya, wapendwa watu wa Mungu. Wakaendelea kumsifu Mungu katika muujiza ule ambao ulitokea mahali pale. Mungu anatamani tuendelee kujifunza kupitia maandiko yake. Na siku hii ya leo alipotupa kitabu hiki cha Zaburi, alikuwa na maana sana, kwa sababu Zaburi hii ina vitabu 150, ina milango 150. Yaani kuanzia mlango wa kwanza mpaka ule wa mwisho ni mlango wa 150. Na kitabu hiki cha Zaburi kimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna kundi la kwanza ambalo ukisoma habari zake kutoka mlango wa kwanza mpaka wa 41, na kundi la pili ni mlango wa 42 mpaka 72, na kundi la tatu ni mlango ule wa 73 mpaka 89, na kundi la nne ni mlango wa 90 mpaka wa 106, kundi la tano ni 107 mpaka ile 150. Katika makundi haya yote ukiyapitia kwa ufasaha kabisa, utakutana na habari ambazo zinamsifu Mungu, kuna habari ambazo zinaomboleza mbele za Mungu, kuna habari ambazo zinamshukuru Mungu kwa matendo makuu, kuna habari ambazo zinamuomba Mungu aweze kumvusha mtu, kumvusha mwanadamu katika mapito fulani anayopitia. Na kuna zaburi ambazo zinaeleza habari ya toba, furaha na imani. Na pia kuna zaburi ambazo zina ombi la ushindi dhidi ya wale adui zako. Yaani unapoisoma zaburi nyingine inakufanya wewe umuombe Mungu kwamba Mungu, ninaomba univushe katika hili, maana adui zangu wamenizunguka, adui zangu wamenitegea mitego, Mungu ninaomba univushe. Haya yote yanapatikana katika kitabu hiki cha Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma kuna mambo ambayo unakutana nayo yanaweza kukusaidia na kukuvusha katika maisha yako. Na katika Zaburi tuliyosoma siku hii ya leo ya 69 mstari ule wa 33, Mungu huwasikia wahitaji na kuwaokoa. Huwasikia wahitaji na kuwaokoa. Anapofika mahali mhitaji anamwomba Mungu kwa bidii na kumweleza Mungu shida aliyonayo, hakika Mungu anakwenda kumuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu katika maisha yetu atabaki kuwa Mungu. Mungu lolote unalompelekea yeye atabaki kuwa Mungu, maana Mungu yeye hutuangalia namna ambavyo tunamtegemea. Ikiwa tunamtegemea Mungu katika hali yoyote ile, iwe hali ya shida ya ugonjwa na nini, ukimtegemea Mungu yeye ni mwaminifu, atakuokoa na kukuvusha katika eneo hilo. Tunapaswa kumtegemea Mungu katika yote.
Wakati mwingine labda tujiulize, je, katika kinywa chako au kinywa changu mimi ni wimbo gani uliojaa ndani yangu? Ni wimbo wa furaha? Ni wimbo wa huzuni? Au ni wimbo gani? Wimbo ulionao wewe hapo ulipokaa ni wimbo gani katika maisha yako? Wenzetu waliimba kwa kumsifu Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea. Je, sisi wimbo wetu unaeleza nini juu ya Mungu? Basi Mungu atusaidie wapendwa watu wa Mungu. Ikiwa Mungu anaweza kumwokoa mtu mmoja, anaweza pia kuliokoa taifa, anaweza kuiokoa pia nchi, anaweza kuokoa pia familia yako, anaweza kuokoa popote unapopita. Mungu anaweza kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kipindi kigumu sana, tena kipindi ambacho kimetupa hofu, kimetupa mashaka, kipindi ambacho kinatufanya wakati mwingine yani tunamuona Mungu kama hana kazi kwenye maisha yetu. Lakini neno la Mungu linakuja mbele yetu kwamba tukimtegemea Mungu atatuvusha katika hayo yote. Ugonjwa huu umekuwa ni wimbo, ni kitu ambacho watu tunakitaja mara nyingi sana kwa siku. Wakati mwingine tena nilisema natamani sisi Wakristo siku nzima tumtaje sana Mungu kuliko kutaja huu ugonjwa. Tumtaje Mungu hata kama tunautaja huu ugonjwa uliopo, lakini kikubwa tumwambie Mungu, Mungu, katika ugonjwa huu sisi peke yetu hatuwezi kuvuka, hatuwezi kupita. Tunakutegemea Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwema kwetu, ututendee matendo makuu na ya ajabu katika hali hii tunayopitia. Na maneno yetu na matendo yetu yawe ni wimbo mzuri mbele za Mungu, ili Mungu akisikia maneno yetu, akiangalia matendo yetu, hakika aseme watoto wangu wameniimbia wimbo mpya. Haleluya, wapendwa watu wa Mungu. Tena tuimbe katika roho na katika akili. Mtume Paulo katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 14:15 anasema nitaimba kwa roho na tena nitaimba kwa akili. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 14:15. Mtume Paulo anasema nitaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili. Kuimba kwetu mbele za Mungu, tuimbe kwa roho na tuimbe kwa akili, ili nyimbo zetu ziweze kupendeza mbele za Mungu. Maana Mungu anasema niondoleeni kelele zenu. Wakati mwingine tunaimba nyimbo ambazo hazipendezi machoni pa Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Amos mlango ule wa 5 na mstari wa 23, Mungu anasema niondoleeni kelele zenu. Tunatamani kila anayeimba mbele za Mungu hizo nyimbo zimvutie Mungu na zipendeze machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaimba alafu Mungu akasema niondolee kelele zako. Hebu imba ili nyimbo zako unazoziimba mbele za Mungu za kumsifu na kumshukuru kwa matendo makuu anayokutendea, hakika Mungu azipende na Mungu azipokee na Mungu azifurahie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki wapendwa watu wa Mungu. Tuendelee kutafakari kwa kipindi hiki ambacho tunapitia, tuimbe wimbo mbele za Mungu hata kutufikisha siku hii ya leo. Tangu tulipoanza kusikia habari ya tangazo la ugonjwa huu hata kufikia leo, hebu nenda mbele za Mungu, mwimbie Mungu wimbo wa sifa, mwambie Mungu asante, mimi ni nani hata mpaka leo bado nipo. Ninasikia watu wangapi wanaondoka, wengine hata kama hajaondoka kwa ugonjwa huu, lakini madamu amekufa kipindi hiki, basi inaonekana amekufa kwa sababu ya ugonjwa huu. Lakini tumwambie Mungu asante kwa neema yako ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame twende mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu na kumshukuru kwa matendo makuu ambayo Mungu ameendelea kututendea. Hebu tamka neno mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Hivi nilivyo Mungu ninakushukuru. Hivi nilivyo Mungu ni kwa neema yako. Mwambie Mungu, usiache kufungua kinywa chako na kumwambia Mungu yale ambayo Mungu amekutendea na kumshukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunakuja mbele za uso wako asubuhi hii njema Mfalme, uliotupa kibali mbele za uso wako na mbele ya madhabahu yako Mfalme. Umetupa kibali kwa ajili ya kuja kueleza shida zetu na haja zetu mbele zako Mfalme. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu kabisa Jehova, tukikushukuru kwa matendo makuu ambayo Mungu umeendelea kututendea. Umetuvusha, umetupitisha Mfalme wa amani, umetupitisha katika magumu. Wakati mwingine tumekutana na misukosuko, tumekutana na mambo makubwa ya ajabu, tumekutana na mambo ya kukatisha tamaa, tumekutana na mambo ya kuturudisha nyuma, lakini wewe Mungu uliye mwaminifu umeendelea kutushika kwa mkono wako, umeendelea kutuimarisha Bwana, umeendelea kututendea miujiza, umeendelea kututendea makubwa. Tunakuja mbele zako Mungu tukiuimba wimbo wa sifa, tukiungana na wale walioimba wakakushukuru Mungu kwa namna ambavyo uliwavusha katika ile bahari. Mungu wa mbingu na nchi, na sisi pia tunakusifu, tunakuabudu Mungu, tunakutukuza Jehova. Ikiwa ni siku ya kukuimbia wewe wimbo mpya na wimbo wa sifa Jehova, tunaimba wimbo wa sifa mbele zako, maana Mungu umesema kila ajaye kwangu Sitamwacha akaangamia. Tunakuja mbele zako asubuhi hii ya leo Jehova, tukiomba Mungu ukatuvushe, ukatuepushe na hila zote za mwovu shetani, ukatuondolee hofu na mashaka. Mioyo yetu imejaa hofu, mioyo yetu imejaa mashaka. Kila tunapoamka asubuhi tunaanza kutafakari juu ya ugonjwa, tunatafakari juu ya janga hili, tunatafakari juu namna tutakavyopita, tunatafakari namna ambavyo tutavuka. Lakini Mungu upo, peke yako unaweza, peke yako unastahili, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakurudishia sifa na utukufu, hata shetani akijiinua kwetu, lakini tunaamini Mungu uko upande wetu, unaendelea kutushika kwa mkono wako, unaendelea kutushika e Jehova. Tunajiachilia mikononi mwako Jehova, tuponye Mungu wa mbingu na nchi, tuguse mfalme wa amani, tuokoe katika janga hili mfalme, kama ulivyowaokoa wana wa Israeli Mungu wa mbinguni. Tunakusihi na sisi Mungu ukatuokoe, ukatuponye Jehova, ukatuponye Mungu, ukatuvushe. Tunapoendelea kutafakari neno lako Mungu, likatusaidie mfalme, likatuwezeshe mfalme, tukavuke salama, tukavuke kwa amani. Hakika tukaendelee kuimba wimbo wa sifa na kusema Mungu unastahili peke yako, Mungu unastahili peke yako, hakuna Mungu mwingine. Tunapaswa kukuabudu wewe tu katika roho na kweli. E Mungu wa mbingu na nchi, simama upande wetu Bwana. Tutetee Mungu tunaposhindwa, tutetee Mungu tunaposhindwa, tunapokata tamaa Mungu, miguu yetu inapolegea, miguu yetu inapoishiwa nguvu, wewe Mungu usimame upande wetu, tutetee. Haleluya, mfalme wa amani, peke yako unastahili sifa. Tubariki Bwana, tupiganie, tutetee Mungu wa mbingu na nchi. Kuingia kwetu katika nyumba yako kukuabudu isiwe bure, bali Mungu tukaendelee kuona neema yako Mungu, na kila mmoja aliyoko mahali hapa, mfalme wa amani, mkono wako usipungue juu yake, mkono wako na baraka zako Mungu zikaendelee kumiminika juu ya maisha yake. Sante mfalme wa amani, sante Mungu Roho Mtakatifu, tufundishe mwenyewe kupitia maandiko yako. Oh, sante Mungu wa mbingu na nchi. Tubariki Bwana, tubariki Mungu kwa baraka za mwilini na za rohoni, ili tuendelee kukutukuza wewe. Ni katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliyekufa msalabani, tumeomba na kushukuru. Oh, wote na tuseme amen. Haleluya. Washarika, naomba tukae.
Namshukuru Mungu kwa tafakari ya neno la uzima ambalo siku ya leo tumelipokea kupitia mtumishi wake Parishweka. Mungu akubariki sana na tusaidie sote kulitendea kazi katikati ya maisha yetu. Haya, moyo wangu imba wimbo kwa furaha tunapotoa sadaka shukrani ya wiki na zile zote za mafungu ya 10. Sadaka shukrani ya wiki na sadaka zote za zaka na dhabihu. Shukrani zetu naomba tutoe kwa pamoja. 257. Haya e moyo wangu, imba kwa furaha, umwimbie Muumbaji mbingu na dunia, atukuzwaye
Ombe matoleo. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako walionyosha mikono kutolea wewe Mungu sadaka za uwakili jengo na mfuko wa elimu, shukrani ya wiki, fungu la 10 na sadaka zote ambazo Mungu watoto wako wameendelea kuzitoa. Tunaomba ukazibariki Mungu wa rehema, zikafanye kazi katika shamba lako, na yeyote aliyetoa asipungukiwe katika maisha yake. Sante Mungu kwa ajili ya ibada hii ya kwanza. Mungu umetupa neema ya kuingia nyumbani mwako, na sasa tunapokwenda kutoka, mfalme wa amani, baraka zako zikamiminike juu ya maisha yetu. Tupiganie, tutetee Mungu wa rehema, tunapoelekea majumbani, kila mmoja mfalme wa amani ukamfikishe kwa amani. Asante kwa upendo wako Mungu unaoendelea kuonyesha kwetu. Tumeomba haya katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Tupokee mibaraka sisi ambao Mungu ametupa neema kuingia malangoni mwake Jumapili ya leo. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo ya Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Mungu awabariki watu wa Mungu. Wewe ulipata neema kuingia malangoni mwake asubuhi ya leo, ubarikiwe sana. Naomba tusimame tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Naomba tuketi tusitoke. Tutawatangulia kutoka sisi watumishi makuhani na baadaye wazee watawapa utaratibu wa kutoka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimsemee mtumishi wa Mungu huyu. Hapo nyumbani kwake ana biashara, lakini kidogo naona anajisahau. Ana kuku, kama unahitaji kuku karibu tumuunge mkono mtumishi wa Mungu. Anatafuta kuongeza chochote, kwa hiyo tunaomba washarika tumuunge mkono kwa kununua kuku wa nyama. Karibuni sana hapo nyumbani kwake.
Asante. Gazeti letu la Upendo, patie gazeti la Upendo wakati linapita dakika chache.